Afya kwa mwili, tafadhali inua. Haleluya! Wow, sijakusikia, napenda kukusikia kidogo. Haleluya! Yangu, Bwana asifiwe. Haleluya! Mazuri. Hii wiki nimekuwa nikiwaza jambo. Bishop, kwa ruhusa yako tuwekee kitabu cha Zaburi, Psalms 100, na tunapowekewa hiyo chapter, nimekuwa nikiwaza kuhusu kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nimewaza sana hii wiki. I've really meditated a lot about thanking God. And this verse came to me. This chapter, the whole of the chapter of Psalms 100. It only has 5 verses. But the emphasis is about thanking God. Hallelujah. Somebody, can you say amen? Praise the Lord. If you have a breath in your body, can you say amen? If you have a reason to thank God, can you say amen? If your volume can go higher than that, can you say amen? Let us read. All of us, we can read together. And I really beseech you, my dear brethren, I really beseech you because you can read. You can read. Let us read verse 1, then we go to verse 2, then we go to verse 3. The climax is verse 4, then we are going to wind up in verse 5. Then I want us to give God a hearty thanksgiving. Bwana asifiwe. I want us to give God a thanksgiving that is worth God. Hallelujah. There is nowhere we can buy life. Now, mimi ni dereva, natumia gari na gari yangu inatumia mafuta. Mafuta saa hii imepanda bei sana kwa wale ambao ni madereva wenzangu. Bishop, you can bear me witness. Saa hii mafuta lita moja kwa petroli tunauziwa shilingi 211. Gari lile langu dogo kitambo mwanzo kidogo nilikuwa natumia 4,500 ijae. Saa hii natumia 11,500. Na sasa najiuliza, kama Mungu angesema tu aongeze hata kidogo tu bei ya hewa hii tunapumua, tungelipa ngapi? Bwana asifiwe. Na tungeweza kulipa. Hallelujah. Now let us read. 1, 2, go. Make a joyful noise unto the Lord. Hapana, hiyo haitoshi. There's a version that says make a glorious joyful noise. It's a glorious. Is it? Can you give us the amplified version, please, if you have it? But I want to request you, please let us read it with a lot of volume. Tuongeze volume kama vile unaulizwa kwa Facebook, tuongeze volume au tuache, na unaongeza volume mpaka na emojis. Bwana asifiwe. So let us shout triumphantly to the Lord. Now let us read with a lot of noise because the Bible allows us to do it. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible allows us, the Word of God allows us to do this. Can we read? 1, 2, go.
Shout triumphantly to the Lord.
All the earth. Verse 2.
Serve the Lord with gladness. Come before him with joyful song.
Come before him with what?
Joyful song.
Bwana asifiwe. Serve the Lord with what? Gladness. Kwa furaha. Bwana asifiwe. And come before him with joyful. Sasa wewe wakati tunasifu na wewe umehuzunika, sijui ni kwa nini, huenda ikawa uko na sababu ndiyo, lakini sasa hapa inasema kuja mbele zake na nyimbo kwa furaha. Bwana asifiwe. Verse 3. Let's go. Acknowledge that the Lord is God. He made us and we are his. His people, the sheep of his pasture. Sita explain. Twende verse 4. Hapo sasa, subiri kidogo. Hapa ndio sasa nilijikuta. Bwana, hapa nilijikuta. Nakuta nilikuwa kazini. Nilikuwa kazini na nikaingia kwa kitanda kulala, lakini nikawaza sana kuhusu hii. Which is the God's gate?
Bishop, ni hapa kanisa peke yake ndiye God's gate. Si hata nyumba yangu ni God's gate. Bwana sifiwe. Hallelujah. Si hata afya amenipea ni gate yake. Let us read and let us increase volume now. Saidi hapa. 1, 2, go. Enter his gate with thanksgiving.
Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise.
His court with praise. Alafu hapo inasema give thanks to him and praise his name.
Give thanks and praise his
Let us redo the section B of this verse 4. Section B. This is where my emphasis was. Give thanks to him and praise his name. Let us go. 1, 2, 3.
Give thanks and his
Give thanks to him and praise his name. Let us go to the final verse now. 4.
The Lord is good, love is eternal.
And his love
His faithfulness endures to all generations.
faithful endures through all generation. Wow. Wow. Sijui sababu unazo ili ushukuru Mungu, lakini nina sababu tele chungu nzima kwa kushukuru Mungu wetu. Bwana sifiwe. Sijui sababu uliyo nayo, sijui kama uko na sababu tosha ya kumshukuru Mungu, lakini mimi ndani ya moyo wangu, thank you Lord. Can somebody raise up his hand and say thank you Lord? Lord, you are worthy. You are What you have done. There's no single amount of money, whether in dollars, can pay back for what you have done. You have done so good. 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 Thank you, Lord. Can we sit down kidogo? Hallelujah. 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 Jambo la shukrani imenisumbua hii wiki yote. Nimejikuta nikimwaga machozi kushukuru Mungu. Na sijasukumwa na jambo lolote, lakini kwa sababu ya kukumbuka vile Mungu amenipenda na umbali amenileta pamoja na jamii yangu. Nina sababu nyingi sana ya kuambia Bwana asante. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu, ndugu yangu, dada yangu. Usichukue ni jambo la mzaha wewe ukiwa hai unatembea kwa miguu miwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Shukuru Mungu sana. Chukua nafasi yako kushukuru Mungu. Kuna vita vingi sana ambavyo Mungu ametuzuilia, hasa katika rohoni. Bwana asifiwe. Hallelujah. Can somebody concur with me? Can somebody agree with me? Let us give God a heartful thanks because of what he has done, and we cannot pay him. Praise the Lord. Nataka tumpigie Bwana shangwe vizuri ya shukrani. Jitayarishe. Jitayarishe vizuri na kusihi kwa dakika 2. Wale wako juu, Sunday school teachers, teens na Sunday school fraternity, nataka tujumuike pamoja tutoe dhabihu ya shukrani. Imeandikwa katika kitabu cha Psalms 50 verse 14. The Lord instructs that offer to me. This is what the Bible says. Offer to me. Offer to me sacrifice of thanksgiving. Because there's nothing else you can bring to me. God owns a lot. Even we ourselves, we are his. So what else can we give to him? Nataka tujiandae vizuri na vyombo vyetu, tuambie Mungu asante, tuambie Bwana asante kwa kupiga kelele, kuruka, unaweza piga magoti, kama unaweza tembea, kama unaweza fanya nini, kile ambacho unaweza fanya, bora tu iwe takatifu ya kumpatia Mungu wetu asante. Kwa dakika 2 kidogo, dada yangu, ndugu yangu, kwa dakika 2 tu. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitahesabu 1 2 3 na tuingie katika kumshukuru Mungu. Kama unaweza piga magoti umuombe kwa kushukuru, hakuna shida. Kama unaweza piga kelele, hakuna shida, sababu tumekubaliwa. 1, hatujakuwa ready. 1 2 3 4.
You so much. God bless you. Let us appreciate our praise and worship team. Tunapoketi. Awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Moyo wangu inasikia kuyeyuka zaidi ili kushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake mengi makuu yasiyohesabika. Ametutenda mema, ndiyo maana tuna kila sababu na tunamshukuru kwa sababu yeye ni Mungu na kando yake hakuna mwingine. Kama vile Bishop ametufundisha leo katika ibada ya morning devotion, Bible study. Na ningependa kuwasihi tafadhali fanya hima upatikane katika ibada za morning Bible study. Our bishop is teaching very impactful words. Nilikuwa nasema ya kwamba when we pray, we start with the Father. He is our Father. That is relational. Tuna uhusiano na Mungu wetu. Bwana sifiwe. Na ninakumbuka Bishop amesema vizuri, sijasahau ya kwamba Father means the beginning. Kabla ya sisi kuwa, Baba alikuwa. Bwana sifiwe. Na kila mmoja wetu tunaye Baba ambaye ni baba yetu sisi zote, ambaye ni Baba wa mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Baba, kwa sababu ametushughulikia, kwa sababu ametuzaa, anatupenda, ametuokoa. Mambo ni mengi ya kushukuru Mungu, na ningekusihi tuendelee kumshukuru hata katika wakati wako, katika shughuli zako. Niwakaribishe katika ibada ya siku ya leo. Nimeheshimika sana kusimama mbele zenyu kuongoza ibada hii, na ninatoa shukrani zangu sana sana kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ambaye amenijalia pumzi, amenijalia nguvu na amenijalia uweza kusimama mbele zenyu na kuongoza ibada hii. Si kwamba mimi nastahili sana na si kwamba mimi nimehekimika sana, lakini natambua ni kwa neema yake Mungu. Jambo hili sichukui ni kawaida, nachukua ni kwa neema yake Mungu. La sivyo, kuna wengi ambao wana nguvu kuniliko, kuna wengi ambao wanapendeka mbele za Mungu kuniliko, na sasa hivi wako hospitalini hawawezi hata kujigeuza, wanageuzwa, wanatumia oksijeni kupumua. Lakini mimi Mungu amenijalia kuwa hai. Nashukuru Mungu sana. Na pili nishukuru askofu wetu. Asante sana askofu, pamoja na Reverend, ofisi ya Reverend, natambua ofisi hiyo sana. Na vile vile pastor wetu Amos, Pastor Charles, Bwana awabariki sana. Wazee wa kanisa, nimeheshimika sana, ninatambua uwepo wenyu. Deacons wenzangu, Bwana awabariki sana, asanteni. Viongozi wengine wa department na kanisa lote kwa jumla, pokeeni shukrani zangu za dhati ili niweze kusimama hapa, mkae chini munisikize na niwaongoze katika ibada hii ya siku ya leo. Bwana awabariki sana na nimeheshimika sana na sana. Majina yangu ni Ben Gaga, nimeokoka, mimi ni baba, nina watoto, nina mke, mke wangu yuko hapa, the special one. Please madam, can you stand up and wave the church so that they can see that you are here, ili nisiwe naongea kitu ambacho hakipo. The special one is here. That is the name that I've always given her. Can you rise up on your feet and wave the church? Because of time, I'll just allow you to wave from there. Aha. Ndiyo huyo. Nina majina haya ya watu ambao wana shukrani na ninaomba nikiwaita wakuje kwa pamoja ili watoe shukrani zao, ambapo nitakapoalika Bishop awaongoze katika kutoa shukrani. Nina Wamae Joseph, Thanksgiving. Joseph Wamae, tafadhali songa. Na ninaomba ushers pia wawasaidie na thank you sana Kimani. Esther Wanjiru, Thanksgiving. Esther Wanjiru. Na ninaomba watu watulie pale juu. Walimu tafadhali, hawa watu wetu watulie. Kando na wale ambao wanakuja kupresent, wengine watulie. Na hata hapa chini naomba tutulie tafadhali. Vile vile kuna huyu anaitwa Evelyn Nyakio. Evelyn? Wapi Evelyn? Nataka niwaruhusu mtoe shukrani zetu mkiwa wote pamoja mmesimama hapa. Kisha baadaye askofu wetu atatuongoza katika mambo haya ya shukrani. Karibuni sana. Hawa ndio nina makaratasi yao ya shukrani. Naomba uwapatie microphone ndugu yangu.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Niinulie mkono hivi kama unaniona. Na ugeukie mwenzako mwambie God loves you. Mbele zenu, mbele za Mungu na mbele zenu, Wamae Joseph na nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Niko na furaha ya tosha na furaha tele kwa sababu maombi yangu yamesikika na Mungu amenifungulia mlango. Na siku ya jana nilikuwa na safari, nilisafiri upande wa Nyandarua na nilikuwa na wengine miongoni mwenu. Mimi kwangu ni kurudisha shukrani mingi sana kwa sababu ya kujitolea kwenu na maombi yenu na mali zenu, na najua Mungu atawabariki. Asante Yesu, asante Askofu, naheshimika mbele zako na Reverend kwa sababu ya maombi yenu yenye mmekuwa mkiniombea. Maombi yenu kwa uhakika Mungu ameyasikia, na ndio maana niko na ujasiri ya kusema Mungu anasikiaga maombi ya watu wake. Mbarikiwe sana, na hata nikiwahitaji tena najua mtaniangalia vizuri. Barikiweni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther Wanjiru, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa mlinzi na kimbilio yangu. Nina shukurani mbele za Bwana. Last Sunday hatukuwa pamoja, nilikuwa hospitali nimeadmitiwa pamoja na mtoto, lakini saa hii amepona. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kitu kirahisi tu, but ikaenda mpaka ikakuwa ngumu, sikuelewa shetani alikuwa na mpango gani. Sababu on Monday aliweka kitu kwa masikio, aliweka mbegu ya kunde. Nikakimbia hospitali, mwenye alikuwa mtoe akazidisha kuingisha ndani mpaka ikafika kwa ear drum. Alafu nikaenda hospitali kama tatu, wakinikataa wakanituma niende Kenyatta. Kenyatta nikaambiwa atapelekwa theater, akapelekwa theater on Friday na akaamuka vizuri. Saturday tukapewa ruhusa kwenda discharge, tukaambiwa hatuna birth certificate, tulikuwa tumemwingisha kwa NHIF na notification, tukaambiwa mpaka tutafute birth certificate ambayo ilikuwa weekend, lazima tuongoje mpaka Monday. On Monday Mungu akatusaidia tukapata birth certificate kufikia saa 7. Kwenda tena discharge, tukaambiwa NHIF ilikuwa imetuma pesa kwa hospitali ingine. Sasa lazima tuende mpaka hiyo hospitali watuandikie, turudi kwa NHIF ndio wakubali kutulipia pesa. Kufika kwa hiyo hospitali tena tukapata shetani, tukakosa mtu wa kutuandikia barua. Hiyo siku ya Monday ikaisha, ikakuwa on Tuesday. On Tuesday tukaandikiwa barua, tukapeleka kwa NHIF ikakubalika. Kufika tena kwenda kulipa wakakanzo, wakasema hapana, ile hospitali ingine mwende, hiyo ndio ingewafanyia kazi, sisi hatutalipa pesa kwa Kenyatta. Kwa hiyo yote tumekuwa na wakati mgumu, lakini Mungu alisimama, mambo yote yakawezekana na mwisho tukatoka. Niko na shukurani mbele za Bwana. Kuna kazi bwana yangu naye alikuwa amepewa mwezi wa pili, ilikuwa imefungana. Wakati hiyo tunashughulika na mtoto hospitali, akapigiwa simu akaambiwa kimbia ofisi fulani na fulani, unahitajika umalize ile dili yako imeivana. Naye huku anasumbukia mtoto, ikabidi sasa awaambie hapana, sasa sipatikani, nashughulikia mtoto. Lakini baada ya hayo yote, on Thursday alienda na akamaliza kazi yake, na kwa mambo yote ninashukuru Mungu ni kwa sababu amesimama pamoja nasi. Najua kuna mpango shetani alikuwa nayo mbaya, lakini Mungu ametupigania, tumeona mkono wake. Nina shukurani nyingi mbele za Bwana. Ushirika ya Sara niliwaambia wamesimama na mimi kwa maombi, ninawashukuru sana. Bwana awabariki.
Praise God. Praise God again. My name is Linet Goi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Bao, Evelyn husband, na tumekuja hapa Thanksgiving juu tumesaidiwa na katoto. Last year tulikuwa tumesimama hapa juu tulikuwa bado tulikuwa tuleta Thanksgiving, tulikuwa tumepewa katoto lakini bado kaliaga, lakini ndio tunakuja hapa mbele yetu kurudisha shukrani juu Mungu ametusaidia na mtoto mwingine, na ndio tukasema ni asante kwa Mungu na kwa maombi yenu. Yeah.
Praise God, church. Praise God again. I'm Evelyn Nyakio na nimeokoka, nampenda Bwana. Mwaka jana tulikuwa hapa, tulipoteza mtoto wetu wa pili.
Lakini huu mwaka Mungu amenionekania. Ndiposa namwambia asanti, namshukuru nyinyi nyote, all the way from the bishop and the clergy who intercede for religious. May God bless you.
Bishop.
Na napenda tusimame tushukuru pamoja na wapendwa hawa. Mungu awabariki. May the Lord establish this ministry, these testimonies in Jesus name. Tuinue mikono yetu tunaposhukuru Mungu. Mungu mwenye baraka zote, ewe mfalme, Mungu mwenye uwezo, Baba wetu uliye mbinguni, twaja mbele zako kukuheshimu na kulitukuza jina lako Mungu, kwa sababu matendo yako ni dhahiri kwetu. Sisi Bwana hatujapumbazwa macho tusione unachokifanya. Asante kwa sababu hata hisia zetu zinafahamu yale ambayo Mungu unatenda. We are awake to what you are doing, O God, and we have come to say thank you. Thank you a million, O God. Asante kwa sababu ya kumtunza mtoto huyo. Ewe Mungu, hata baada ya kuwa ya kwamba kuna jambo kitu aliweka kwenye masikio ni hatari, lakini wewe Mungu umemzuia. Jina lako libarikiwe. Asante pia kwa sababu ya all the process walipitia mpaka za operation na ikawa successful. Jina lako libarikiwe. Jambo hili silo la kawaida, lakini mkono wako ulikuwa katika kazi, na ndio sababu wa kwanza alishindwa, lakini hatimaye ushindi ulipatikana. Tuwapenda kukuheshimu pamoja na jamii hiyo katika jina la Yesu. Pamoja na hivyo tunakushukuru kwa sababu ya ndugu wa Mai. Ewe mfalme wa rehema, unajua the process iliyo mbele zake, na kwa hivyo Mungu, hata asubuhi ya leo tunasimama kukushukuru, sio tu kwa sababu ya jambo lililofanyika jana, hata kwa sababu ya process iliyo mbele zao. Twapenda kukuaminia, twapenda kukutumainia na twapenda kuwabariki mbele zako, hata tukiwa na mioyo ya kushukuru kwa sababu ya ushindi ulio mbele zao katika jina la Yesu. Tunakushukuru pia kwa sababu ya jamii hii, e Mungu, jamii ya Evelyn. Mungu wa mbingu, kwa jina la Yesu, wewe umeona ni vizuri kuwapatia mtoto. Bwana, tunakuhimidi Baba, wewe ni baba wetu, kumbe unatushughulikia na kutujali. Wanaposimama hivi, ewe Mungu, mbele ya kanisa, sio tu mbele ya kanisa, lakini wanasimama mbele zako kusema ni asante. Na kwa sababu sasa ni njia moja ya kumintroduce mtoto huyu katika madhabahu na kanisa hili, twaomba afya ya mtoto huyu, twatangaza uzima wa mtoto huyu, twatangaza kuendelea kwa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Na twamkaribisha mbele ya uso wako, twamkaribisha kwenye madhabahu pamoja na jamii hii nzima, twatangaza baraka katika jina la Yesu. Na twakushukuru kama kanisa kwa miujiza unaendelea kufanya na ukarimu mwingi na neema inayotosha. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Congratulations. Congratulations. The Lord bless you so much.
Thank you so much. Thank you so much. God bless you as we take our seats. Sunday School Samaria, naomba mkuje kwa haraka. Teacher Naomi, Sunday School kwa haraka tafadhali. Na ninaomba mfupishe mwalimu kwa sababu ya muda wetu. Tuwapigie makofi wanapoingia. Hawa ni watoto wetu, tuwapongeze wanapoingia. Karibuni.
I will enter in his court with thanksgiving in my heart. I will enter his gate with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. I will enter in his court with thanksgiving in my heart. I will enter in his court with praise. I will say these are the talents that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad.
The Lord. I command my hands to praise the Lord. Hands to praise the Lord. I command to praise the Lord. I command my lips to praise the Lord. I command my heart to praise the Lord. Legs to praise the Lord. Legs to praise the Lord. I command my brain to praise the Lord. I command my brain to praise the Lord. Brain to praise the Lord. Brain to praise the Lord. Baba, fanya mikono yangu iwe chombo chako. Baba, fanya miguu yangu yawe chombo chako. Baba, fanya, Baba, fanya miguu yangu yawe chombo chako. Baba, fanya, Baba, fanya miguu yangu yawe chombo chako. Baba, fanya, Baba, fanya mawazo yangu yawe chombo chako. Baba, fanya, Baba, fanya mawazo yangu yawe chombo chako.
Tuwapigieni makofi wanapotoka. Tuwapongeze kwa makofi. Haya. Ile darasa lingine niingie na pia kwa dakika fupi tafadhali. Darasa lingine kwa dakika fupi mwalimu.
Shetani akija, sote tuko tayari. Shetani akija, na sote tuko tayari. Shetani akija, sote tuko tayari. Shetani akija, na sote tuko tayari. Akija mbele yako,
Kanyaga, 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 kanyaga,
na sote tuko tayari. Akija nyuma yako,
kanyaga, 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 kanyaga,
na sote tuko tayari. Mbele yenu ni Jerusalem class na tuko tayari kwa kariria shairi. Tukiwa wadogo sisi wote hapa, hiyo shairi tulisema, kwa hivyo tutasaidiana.
Nilikuwa nimelala nikasikia hodi hodi, nikafungua mlango nikapata ni shetani, nikampiga kofi moja akalia hoi hoi. Nikarudi kulala nikasikia hodi hodi, nikafungua mlango nikapata ni Bwana Yesu, nikamkaribisha kwa furaha, nikampea chombo kubwa. Mwah.
Tuwapigeni makofi mazuri. Tuwapongeze watoto wetu. Asanteni walimu kwa kutii. Thank you so much. God bless you, Teacher Naomi. That's very wonderful. Kwa wakati huu nataka tukaribishe wageni wetu. Wageni wetu, nafasi ya kuwakaribisha.
Nikisema wageni wetu ni kumaanisha kwamba wale ambao hawajashiriki pamoja nasi, pengine leo ni siku yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi kama kanisa, tukiongozwa na askofu wetu ambaye ndiye pia mchungaji wa kanisa hili. Tunawakaribisha na tunawapenda sana. Kwa hivyo mahali popote ulipo na wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki siku ya leo hapa kanisani, ningekuomba kwa ishara ya kuonyesha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu tukuone, tukaribishe kanisa, tuwapigie makofi tukiwakaribisha. Wow. Na hivyo hivyo umeinua mkono, tafadhali ndugu yangu, dada yangu, naomba usimame. Simama tafadhali kama wewe ni mgeni. Aha, tuna wageni, tumetembelewa. Aha, wengi. Tuwapongeze kwa makofi tena. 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 Naomba hawa ushers wakaribisheni kwa kuwasalimu na muwapee hizo badges. Thank you so much for deciding to msimame kwanza kidogo tafadhali kwa dakika moja tu. Tunawashukuru sana kuchagua kanisa hili ili mshiriki pamoja nasi. Na kanisa hili kutoka kwa ruhusa ya askofu wetu, mnaweza ifanya iwe ni kanisa lenu mahali pa kuabudu Mungu. Na tunakubalia kwamba hicho kiti ambacho umekalia ndugu yangu unaweza kufanya ikiwe kiti chako. Unapokuja kila wakati wa kuabudu Mungu unakalia hapo. Kwa hivyo tunawapenda na tunawakaribisha sana kwa upendo mkubwa sana. Lakini kabla hamjarudi nyumbani, wakati baada yetu itakapoisha, ninawasihi kwanza tafadhali msiende, na niombe ndugu yangu Ngumi, Deacon Ngumi asimame, na Deacon Peter vile vile yuko pale. Aha. Hawa wapendwa wawili vile vile na Wilson Macharia, Deacon Macharia. Yes, my brother. Thank you so much. Tafadhali hakikisha wageni kabla hawajaenda kwa usaidizi wa ushers wetu, muwaelekeze kwa wapendwa hawa, wawaongeleshe, wawapatie mwelekeo la kanisa letu na katika ibada zetu. Bwana wabariki sana mnapoketi chini. Kwa wakati huu, thank you so much. Kwa wakati huu nataka nikaribishe kwaya kwa kuja watupe wimbo moja kabla tujaendelea. Kwa hivyo wanakwaya wote kwa haraka, muda hauko pande wetu, tafadhali harakisheni mfike tusikize wimbo moja kisha tuendelee kutoka hapo. Karibuni wanakwaya.
Thank you, choir. That is wonderful. Siku zinakuja. Jichunguze na mimi pia nijichunguze. Thank you so much. Let us appreciate choir once more. Kwa dakika hii nataka nikaribishe mzee wa kanisa ambaye ni mtumishi wa Wow. Thank you, choir. That is wonderful. Siku zinakuja. Jichunguze na mimi pia nijichunguze. Thank you so much. Let us appreciate choir once more. Kwa dakika hii nataka nikaribishe mzee wa kanisa ambaye ni mtumishi wa
Amen. Bwana wetu asifiwe sana. Imefika wakati wa kumtumikia Mungu na fedha zetu, lakini kabla ya hiyo tunataka kuwafungua Sunday School Children Ministry ili waende kwenye madarasa yao. Watoto, Bwana asifiwe. Tuseme kwa nguvu, Bwana asifiwe. Amen. Wacha tuombe. Ninawaombea sasa hivi ili muende kwenye madarasa yenu. Tuombe katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu afunge macho tunapoomba ili muende kwa darasa lenu, na vile vile muende mtoe sadaka zenu kule katika jina la Yesu. Wazazi, tuwaombee watoto wetu sasa katika jina la Yesu. Baba mwenye enzi, Baba mwenye baraka zote, wewe umetubariki na watoto. Ninaomba Bwana ukawabariki watoto hawa, uzao wa tumbo zetu. Mungu uachilie neema ya mchana huu ili iwe pamoja na wao katika darasa lao. Twawatuma na neema hiyo, ewe Mungu, ili mfalme wa rehema ukawafundishe kupitia waalimu, ukawainue katika jina la Yesu, wakakujue wewe pekee. Uzao wetu utakutumikia, uzao wetu utakuwa wa kutumainia, uzao wetu Bwana utakujua wewe. Hivyo ndivyo tunavyowaombea na kuwatabilia. Hata wanapoenda kutoa sadaka zao, watatoa kwa sababu wamejua ni nini wanachokifanya, wanakutumikia pamoja na mali ambao wamepatiwa na wazazi wao. Jina lako libarikiwe. Pia Bwana, tuwakabidhi walimu mikononi mwako ili ukawatumie, e Mungu, ukawahekimishe kwa jina la Yesu, ili wakawa baraka kwa watoto wetu zaidi Bwana, wakafanyike kuwa msaada wa ajabu katika maisha ya watoto wetu. Twakushukuru na twakuinua kwa sababu ya vipaji vya watoto na vipaji vya walimu katika kanisa hili. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Tunapompigia Yesu makofi watoto wetu wanapotoka, Bwana wa uzima awabariki sana. Na zote wengine tunaweza keti chini. Yes, na sitazungumza mengi kuhusu matoleo, maana tayari kuna mambo ambayo tunayafahamu kuhusu kumtumikia Mungu na mali zetu. Jambo ambalo ninaomba ya kwamba tutakuwa na ufahamu huu ya kwamba tunapomtumikia Mungu na mali zetu hatubaki vile tena, lakini Mungu hutubariki. Biblia inasema ya kwamba tumheshimu na mali zetu zote. Baadhi ya mali ambazo tunamheshimu Mungu kwazo ni sadaka zetu. Jambo la pili ni fungu letu la kumi. Kwa hivyo ninawaita mbele wanaomtolea Mungu na kulipa fungu zao za kumi waje mbele sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Fungu zote za kumi ni takatifu, fungu za kumi ni za Mungu, fungu za kumi sio zetu, fungu za kumi ni takatifu na zote zimetengwa kwa Mungu. Kwa niaba ya Mungu ninazipokea, maana mimi pia ni mtumishi wake. Kwa hivyo waje mbele wote tunapotoa fungu zetu za kumi. Walio na sadaka tutaweka kile kizuri kwenye mikono yetu ili tuweze kutoa, na tunatoa kwa mioyo ya furaha na mioyo mikujufu. Tunatoa kwa moyo wa kujitakia na tunatoa kwa moyo wa ibada, na hiyo italeta baraka katika maisha. Tayari nimeona kuna wale tayari wametoa kupitia namba zao za paybill kama vile ambavyo ilivyo kwenye runinga, na kama unatumia hivyo kama ni kupitia paybill, tafadhali utaangalia runinga yetu. Paybill ni 247247, account ni 1693 29. Andika kama ni tithe uandike tithe, na kama ni sadaka uandike sadaka, na utabarikiwa na Mungu. Tuinue bahasha hizi mbele za Mungu. Asante wapendwa kwa sababu ya kudhihirisha uaminifu wenu kwa Mungu, naye Mungu hatawaibisha, atasimama nanyi katika kila jambo. Na vile vile sadaka za hiari, inua mkono wako ukiwa na hiyo sadaka ya hiari, na Mungu naye hata kuacha bure, maana Mungu atatubariki zote. Tunaomba sasa. Baba mwenye enzi, katika jina la Yesu, kanisa hili tunakutumainia na tunatumainia uwezo ulio katika neno lako. Hatutaki kusimama kwa hekima zetu, hatutaki kusimama Bwana Mfalme kwa ujuzi na maarifa, lakini twasimama kwa sababu neno lako limetuagiza ya kwamba tuwe waaminifu katika matoleo. Wapendwa hawa Bwana wamesimama kwa sababu ya msingi huo, wamesimama kwa sababu ya neno hilo, sio kwa sababu ya mchungaji, sio kwa sababu ya kanisa, lakini ni kwa sababu yako wewe Baba wa mbinguni uwezaye kubariki. Na sasa kwa jina la Yesu, I pray in Jesus name ya kwamba ukawabariki sawa na neno lako, ukawainue kifedha sawa na neno lako, ukakemee mharibifu sawa na neno lako, ukawatajirishe sawa na neno lako, malango yakawafungukie sawa na neno lako, nafasi za kazi zikafunguke sawa na neno lako, ukaimarishe jamii zao sawa na neno lako, ukawapiganie vita sawa na neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba baraka zilizokuwa juu ya mtumishi wako Samueli za Yusufu ziwe juu yao, e Bwana, maana imeandikika kwa Yusufu that you shall be a fruitful vine and your branches shall scale over the wall. This is what shall happen to you, brothers and sisters. You shall be fruitful in what you do, and you shall have many branches. There shall be no poverty or lack in your life. In the name of Jesus, God is, dear Lord, God is making a grace abound upon your life, and you shall be fruitful in every area. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I thank you. Father, I give you glory. Together, oh God, oh God, dear Lord, we are giving our offering. It shall be a memorial so that you may also bless your people in the name of Jesus Christ of Nazareth. I praise you and I give you glory. Even as we give because of mission work, Lord, you shall also open doors and opportunities to our lives in the name of Jesus Christ of Nazareth. We give you glory and we magnify your name. In Jesus' mighty name, we pray and give thanks. Amen. May we give, and may we give joyfully, and may we give wholeheartedly, and praise and worship. Tafadhali wafike kwenye madhabahu ili waweze kumtukuza Mungu kupitia uimbaji wao. Baadaye tuendelee. Karibuni na tunapomtolea Mungu. Bwana wabariki sana.
Bwana wetu asifiwe sana. Ninataka tuketi chini. Praise and worship, msiende. There's something that I want us to do after this. Kabla sijanena mengi, nataka nimkaribishe mke wangu atusalimie, baadaye niweze kuendelea na neno la Mungu. Tumpigie makofi anapofika. God bless you so much.
Amen. Naomba kusalimia kanisa. Bwana apewe sifa. Amen. Naheshimu Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Niko mwema katika Kristo na Bwana amenitenda mambo mema, ninamshukuru. Nimefurahishwa na neno lake ambalo liko katika Psalms 84 verse 4 down 1, kwamba inasema, "Blessed are those that dwell in the house of the Lord, whose strength come from the Lord. Even when they undergo pain, when they undergo difficult situation, they continue to become stronger and stronger because they do not rely on their own help, but they rely upon the Lord." Na kwa hivyo tunapomtumainia Mungu, huyu Mungu wetu ako na uwezo. Hata wakati ambapo mambo yanakuwa ni magumu, wakati ambapo ni kama tunafika mwisho, tunashindwa ni njia gani ama tutafanya nini, tukimtumainia Kristo atatutia nguvu na atatusaidia kuendelea mbele. Bwana wabariki sana.
The Lord bless you so much. Asante. Nina tangazo pamoja na yale ambayo Elder ametangaza. Ninaongeza tangazo hili especially kwa wale wamemaliza form 4. Sijui kama kuna wale miongoni mwetu vijana hawana kazi, wamemaliza form 4, zote tusimame. Unless kanisa letu limebarikiwa sana. Yes, vijana wote ambao hawana kazi na wamemaliza form 4, tusimame wote. Tuje mbele. I don't know why you are feeling, sijui kwa nini mnaogopa. So they are very few. I thought we are about 20. I thought we are about wengi na wangetaka kusoma. The government is giving bursary, sponsorship. The government of Kenya and the government of Nairobi County is giving the bursary. They are sponsoring these courses. School of Business Management, School of Banking, Financial and Accounts, School of Journalism and Media, School of Hospitality Management, Social Science, Technical and Engineering, School of ICT and Computer Science, School of Secretarial Management, School of Criminology and Security Studies, and Beauty Therapy. Yes, and these courses ziko mashule mengi, lakini tumepata access kwa shule moja ambayo inaitwa Intra Global Training Institute. Intra Global Training Institute. Nina fomu hapa za kuajiri, za kuandika majina yenu. Nataka munitazame. Munitazame. Fomu hii kama wewe you are interested, if you are interested, utachukua fomu moja ndugu wetu Deacon Kinuthia wapatie kama yule ambaye ako interested. Are you interested? Yes, wapatie hizo forms, those white forms. Na upatie hiyo karatasi nyingine. Hiyo, yes, hiyo, thank you. Hiyo ya blue kwanza wachana nayo. Ya white. Yes, unaweza kusaidia pastor, thank you so much. Thank you so much. Hata kama wewe ni mzazi na uko na mtoto wako nyumbani, tafadhali unaweza kumchukulia. Unaweza kumchukulia, ni vizuri. Vizuri. Good. Thank you so much. Karatasi hiyo ya white utaandika jina lako. Asante mama. Walio na watoto nyumbani, tafadhali muwachukulie. Ukiwa na mtoto nyumbani mchukulie. Ni vizuri. Mchukulie, ni vizuri. Alafu fomu hiyo iletwe kesho. Akijaza jina lake, tafadhali iletwe kesho. Wewe mzazi simama tu hapo basi kwa niaba ya mtoto wako, maana kuna mambo nitasema baadaye. Yes. Asante.
Zimeisha zifanywe photocopy. Tafadhali, kama zimeisha zifanywe photocopy. Mzazi, sijui nani tutapatia nafasi afanye photocopy. Yes, afanye photocopy ili zifanywe. Hii form ya mwisho, this last form ni ya bursary. This one is for bursary. Pia utaenda nayo utajaza. Ukijaza kesho saa 4 iletwe hapa. Hizo zote wapatie tafadhali, pia hizo ni ya bursary. It is self-explanatory, haina mambo ambayo ni very complicated, lakini ni self-explanatory. Kuna mahali ambapo student personal details, student background, then there is student declaration and parents or guardian contacts. Kwa hivyo it is self-explanatory, inajieleza yenyewe. Sijui kama hiyo ndio pronunciation, inajieleza yenyewe. Kwa hivyo mnapoenda nyumbani, it is also good to pray that you may succeed. It is also to see that God is taking the center stage ili uweze kufaulu kama unataka kuendelea na masomo. This is government sponsored and the county of Nairobi, and it is very good to our young people. Mungu awabariki sana and may the Lord see you through. Asante, Bwana awabariki. Hizo zijazwe, ziandike jina lako, vile vile hiyo ya nini ya bursary uijaze na uilete kanisani. Mwambia utakuwa hapa kanisani ku receive those filled forms. Jambo la pili ambalo ninataka niseme ni kuhusu maombi ya kesho. Tafadhali ninaomba ya kwamba kila mmoja wetu tuchukue siku zetu za kuomba. Kama ni Monday uchukue, na ni Monday the full day up to Tuesday morning, full day of prayer. Chukua the full day of prayer, na kwa sababu tunataka kuomba na tunataka kutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu sitakuwepo, nilipigwa jana simu nikaambiwa ninahitajika kwenye mkutano wa higher office, na kwa hivyo Pastor Amos hayuko pamoja nami, lakini pia tuna Elder Major. Elder Major, simama. Yes, tuna Ruth Wachira, simama Ruth. Tuna Chairlady, simama Chairlady. Na tuna Peter Mwangi. Peter Mwangi ni kiongozi wa vijana. Peter Mwangi ako wapi? Yes, Peter Mwangi ako juu. Yes, alafu in the place of Pastor Amos, kwa sababu hayuko siku hii ya leo, Pastor Elder Robert, unaweza kusimama pia. Tafadhali meet today after the service, na nitakuwa pamoja nanyi so that we may organize on how to lead the prayers the whole of this week. Kila mmoja wetu miongoni mwenu tutachukua siku moja, na ni lazima tuwe hapa ili tuongoze wengine. Na kanisa ninawauliza ya kwamba tutakuwa tukija hapa saa 11:30 mpaka saa 1, na tutakuwa tukimtafuta Mungu, tutakuwa tukimwamini Mungu. Kumbukeni, tunamaliza mwaka huu, tunataka kumaliza mwaka huu chini ya baraka, chini ya neema na chini ya uwezo mwingi wa neno la Mungu na nguvu za Mungu miongoni mwetu. Kwa hivyo immediately baada ya mambo yote kumalizika, ninyi msiende nyumbani, tukutane, tupange na tupange yale ambayo tutayaombea kesho na kuendelea wiki mzima. Na tutajicommit ourselves because of the days that we shall meet and guide the church on how to pray. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi. The Lord bless you so much. Now, I want to speak about uncommon favor. Nataka nizungumze kuhusu kibali kisicho cha kawaida. Uncommon favor. I want every one of us to be ready as we stand on our feet. Yes, stand on your feet in the name of Jesus. Yes. Sharalalabaza. Lift up your hands and worship the Lord as we welcome His word in a worship mood. Lift up your hand and worship Him. Yes, Lord, we thank you. We give you glory. Worship Him.
Worship him, worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him, worship him, worship him, worship him, worship him. Rama Shata la la la. I don't hear you. I don't hear you. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Rama Mashanta la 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 baza. Riboshe la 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 baza. I only want you, Lord. I need you in my life. I need you in the ministry. I need you, Lord, in the life of this church. Yes, Lord, show forth your goodness. Show forth the splendor of your goodness. Show forth the splendor of your goodness. Show forth the splendor of your might. Show us forth the splendor of your majesty, of your majesty, of your To their seats. I want to read this word. As I welcome Elder Robert, karibu. Yes, standing the way we are standing, I want to read this word. Just one scripture. Just one scripture. The Bible says,